Watu wengi sana walidhani kwamba Rayvanny ameweza kumwachana mpenzi wake ambaye anaitwa Faima, ambaye ni mpenzi wake wa kitambo, wamesha date for many years. Hakuna msanii ambaye amedate na mpenzi wake kwa miaka nyingi kama Rayvanny na Faima. So hao watu wamedate for more than, naweza sema more than wajulikane. Okay? So Faima na Rayvanny waliweza kukutana online na wakaweza kupendana miaka nyingi sana iliyopita na wakaweza kuzaa mtoto mmoja, lakini penzi lao kidogo hapa nyuma ni kama ilikuwa ina struggle hivi mpaka watu walikuwa na predict ni kama hao watu wameachana. Kuna wakati walikuwa wanarushiana maneno hata kwenye interview, kuna wakati walikuwa wanarushiana maneno hata kwenye social media na kadhalika. Ikawa ni muda mrefu sana Harmonize Rayvanny amposti na ikawa ni muda mrefu Faima amposti Rayvanny. So watu wengi wakakuja wakajijazia kwamba pengine hawa watu wameweza kuachana, na Rayvanny aliweza kukuja clear na akasema kwamba yeye apendi kushare, kumaanisha Faima ni kama alikuwa na mpenzi mwingine hivi ama kuna kitu ambacho alikuwa anafanya ambacho hakikukuwa kizuri kumfurahisha Rayvanny, so kidogo penzi lao liweze kuanguka hivi. So sasa hivi tunamuona Rayvanny pale anampost mpenzi wake sana huyo Faima, especially pale Facebook akiwa anampiga busu hivi, kumaanisha penzi lao bado lipo na linaendelea. Ni kama ameamua kufanya iwe secret kidogo, wasi expose, kwa sababu chenye nafanya sana mapenzi ya wasanii wengi isi last ni kwa sababu ya kuweza kujiexpose sana, kuonyesha kwenye social media, kujipendekeza, kununua magari, kufanya nini, na watu wengine wanawalaani aje, because unajua ulimi iko na nguvu. Mtu akisema tuone ukitoboa, ni ngumu sana utoboe kama utasimama kwa maombi sana na kadhalika. So Faima na Rayvanny ni wazi kwamba bado wako kwenye mahusiano na penzi lao linaendelea. So wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba Faima, Rayvanny pengine wamewachana, it is clear ukienda Facebook pale kwenye social media account ya Rayvanny utampata Rayvanny ameweza kumpost mpenzi wake ambaye ni mama ya watoto wake, baada ya tuhuma kutokea kwamba mtoto wa Rayvanny alikuwa na expose mama yake akiambia Rayvanny kwamba mama yake ako na mpenzi mwingine, na ikafanya mpaka kidogo penzi lao liweze kuanguka hivi. So what do you think about Rayvanny? What do you think about their love? Tumeona Rayvanny pale nyuma aliweza kuachana na Faima kidogo, akaingia kwenye mahusiano na Paula Kajala Masanja ambaye sasa hivi ni mwanadada ambaye anadetiwa na Marioo, na Marioo ni mpenzi, yani ni rafiki wake Rayvanny. So wewe mwenyewe unaweza kubali rafiki yako aweze kudate ex wako ama itakuwaje? Because tunaona ni marafiki, hata collab wameshatoa kadhaa, wametoa mpaka Pere juzi, na ni collab ambayo inafanya vizuri sana. So what do you think about that? Can you allow your ex to date your friend? Unaweza kuniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.